Kama kuna mwanamke ambaye msanii Clam Vevo alishawahi kumpenda sana huyo mwanamke, basi utamzungumzia Zuchu. Of course Zuchu ni moja ya wasanii ambao ni kama vile alikuwa amezama kwenye moyo wa Clam Vevo kiasi kwamba Clam alikuwa tayari kufanya lolote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anampata mwanamke huyo. Kibaya zaidi ni kwamba Clam baadaye alikuja akakataliwa katika wakati ambao hakuwa na namna, na moja sababu ambazo zilifanya Clam akakataliwa ni baada ya Zuchu kuweza kujiunga na WCB, na wakati huo Clam yeye hakuwa katika level za ustaa ambao yuko nao sasa hivi. Sasa kuna moja maneno ambayo Clam ameongea yalionekana kushangaza watu wengi zaidi kutokana na vile ambavyo alikuwa anataka kujitoa ama kujitosa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya kila aliwezalo kuhakikisha kwamba anampata Zuhura. Ila pointi ya msingi, kabla sijakwambia hayo maneno, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho tutakuwa tumeweza kukitazama hapa. Sasa kwenye interview nyingi sana tulikuwa tukiona kwamba Clam Vevo alikuwa anaongea ama amekuwa akikubali kabisa kwamba kama kuna mwanamke nimpenda sana ni Zuchu, na kwenye moja interview alisemaga kabisa kwamba kama ikitokea Zuchu hata leo hii hapa hivi akawa yuko single, Clam yuko tayari kwa ajili ya kuwa na Zuchu. Lakini ukiangalia ni kwamba utayari wa Zuchu ama kama kuna dalili zozote za Zuchu kuweza kurudiana na Clam ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Sasa wakati huo nafahamu kwamba wakati Clam yuko kwenye mahusiano na Zuchu ilikuwa ni kipindi ambacho Zuchu alikuwa anaitwa Zuhura, yani kiufupi sio alikuwa Zuchu la WCB. So maana yake ni kwamba ustaa ulimfanya Clam akaweza kuikosa nafasi ya Zuchu. Sasa Clam aliwahi kufunguka kwenye moja interview na kusema kwamba kipindi hicho Zuchu wakati anamuacha alikuwa anatamani at least angejiunga hata ikiwezekana na Freemason ili mwisho wa siku aweze kuupata umaarufu mapema aweze kuwa na Zuchu, lakini ilikuwa ni jambo ambalo halikuwezekana, kwani anasema kwamba kipindi hicho Zuchu alikuwa amemgomea kata kata, na ndio kipindi ambacho Zuchu mahusiano ni kama vile akawa anaanza na Diamond. Clam kwa sasa hivi alisema kwamba mafanikio alionayo sasa hivi hawazi tena kama atampata Zuchu kwa sababu kama umaarufu yeye pia ni mmoja watu ambao ni maarufu pia. So kama kungekuwa kuna uwezekano wa yeye kupata Zuchu ingewezekana sasa hivi, lakini kuonekana mpaka sasa hivi haiwezekani ni moja dalili tosha ya kwamba hawezi kang'ang'ania kukipata kile kitu ambacho ni kama vile haikuwa fungu lake. So kauli hii hapa hivi imeonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Clam ni kama vile alikuwa amempenda sana Zuchu kiasi kwamba alikuwa amejisacrifice kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analipata penzi la huyu mtoto wa kike. Kwa upande wako tuambie, wewe una uwezo wa kufanya hiki kitu, yani kwamba unaweza kumpenda mwanamke kiasi kwamba ikafikia hatua ukataka ufanye chochote kitu tu ili kuhakikisha kwamba unampata yeye kwa gharama yote ile pale, kama ambavyo alikuwa anataka kufanya Clam. Ingawaje yeye ni kwamba alikuwa tayari, lakini tu plani ama mishemishe ndo ziliweza kufeli, lakini yale yote ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wake alikuwa tayari kuyafanya. Tuambie kwenye comment section, ila tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapo, utakometisha kinyamwezi sana, alafu tu drop comment yako utakometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.